Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Mungu Baba aliye hai, tunamshukuru maana ametupa nafasi nyingine tena, ametufikisha siku hii njema ambayo ni siku mpya, siku ya Jumaa, siku ya Alhamis. Asubuhi hii ni kusalimu katika jina la Yesu, nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ili uweze kupata maarifa juu ya neno la Mungu ambalo linafundishwa na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Masomo haya ambayo yamekuwa yakifundishwa, lengo ni kukupa wewe maarifa kuweza kufahamu, kikubwa zaidi kuweza kumjua Mungu Baba aliye hai. Maana kuna miungu mingi na wengine wamekuwa wakitegemea miungu, wakitumainia miungu, Mungu akimweka pembeni. Lakini kupitia mafundisho ambayo yanakuwa yanafundishwa, yanakufungua na kuweza kutambua ni Mungu yupi unayestahili kumwabudu. Si masuala ya imani tu, lakini pia hata masuala mengine ambayo yanahusu kazi unajifunza kupitia Divine FM, masuala ambayo yanahusu jamii, masuala ambayo yanahusu maisha ya hapa duniani unaweza kujifunza kupitia Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Somo ambalo utakwenda kufundishwa linasema kwa nini tunatembea katika mateso. Mimi naitwa Tekla Elias, mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Haleluya. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, sifa na utukufu ni kwako. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliyemfanya mwanadamu aweze kuishi chini ya jua, ukamheshimisha kuliko malaika, ukamtukuza juu ya kazi ya mikono yako. Baba, ukatuheshimisha tukaitwa watoto wako, sisi ambao tulikuwa hatustahili, tulikuwa dhaifu na wenye dhambi, lakini ulimtuma mwana wako akavaa mwili ili aonekane katika hali ya ubinadamu, katika mwili wa kibinadamu aweze kutukomboa, na mwili huo huo uweze kuwa madhabahu au dhabihu ya kubeba dhambi zetu, na ukatusamehe kwa makosa yetu, kwa kupigwa kwake sisi tukaponywa. Baba, narudisha heshima na utukufu mbele za kiti chako cha enzi cha rehema, wewe uliye Tishkedu, Mungu utakasae, ukaendelee kututakasa, Mungu wa milele yote, Mekadesh utakasae, ukatutakase vinywa vyetu, ukatakase mawazo yetu, utakase mioyo yetu, maana Mungu imekupendeza leo tuweze kuishi sisi watoto wako ambao hatustahili hata kuinua macho, mikono, hata sauti mbele za kiti chako cha rehema. Wewe Mungu uliyeturehemu, Mungu ambaye usiyekumbuka ghadhabu unakumbuka rehema, ghadhabu yako unaisitisha ili watoto wako tukujie kwa ujasiri, maana imekupendeza tena ili tuweze kuishi kwa kuwa tumesikia sauti yako. Asubuhi ya leo kama uishivyo, ninayeweka mambo yote mikononi mwako, naliweka taifa letu la Tanzania katika kipindi hiki mikononi mwako, mambo yote yanayoendelea, viongozi walioko madarakani kuanzia ngazi ya chini mpaka uongozi wa rais na vyombo vyote na mawaziri pamoja na huduma mbalimbali za kiroho, watumishi wako Mungu uliowachagua ili waweze kukutumikia kila mmoja katika nafasi yake. Ninaomba Bwana ukatamalaki juu ya anga la uweza wako, ukatawale viumbe vyote, wanadamu wote wanaoishi wakujue wewe, ni katika jina lipitalo majina yote la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema Kwa nini tunatembea katika mateso? Mimi na wewe tunapaswa kujiuliza kwa nini tunatembea katika mateso tangu ule uasi au anguko kwenye ile bustani ya Eden. Ni kwa sababu ya makosa yetu, makosa waliyofanya wazazi wetu, makosa ambayo walifanya ndugu zako au familia yako, pale ulikotokea, jamaa zako wanaokuzunguka, pia ukoo unaotoka. Tunapozungumzia habari ya mateso, hatumaanishi mtu kufiwa. Tunamaanisha hali inayohuzunisha. Mungu mwenyewe anasema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha, lakini leo tunahuzunika, tunateseka bila kujua sababu. Tumekuwa tukijifunza, tukifanya maombi mbalimbali ili tuondoke katika hali ya mateso, lakini bado tunatembea katika mateso. Jambo la muhimu sana ni wewe kujichunguza na kutafakari ni kwa sababu gani unatembea katika mateso. Pengine unaweza ukawa umemwacha Mungu, na hasa chanzo cha mateso ni kumwacha Mungu, na pia ni kujitegemea au kutegemea nguvu zetu wenyewe, na wakati mwingine tunaweza tukawa tunategemea miungu mingine ambayo tunaiabudu. Nilikuwa na mafundisho Jumapili mbili, tusije tukawa washirikina na wakati huo huo tukisema tunamwabudu Mungu, na pia tukiponywa kutoka katika hali ya mizimu na kupungukiwa na akili, kwa sababu tunamjua yule tunayemwabudu. Haya yote yanatokana na kujiona ya kwamba Mungu wetu tumemzoea, tunaweza tukamuomba jambo lolote au kitu chochote leo na Mungu akafanya. Na kama Mungu amefanya leo au kesho, kwa sababu ulimwendea ukiamini kwamba atafanya na akafanya, lakini Mungu akishafanya, unaona ya kwamba unapomuomba Mungu anatenda bila kikwazo chochote. Na kwa sababu Mungu anatenda, tunaweza tukajifanyia mazoea. Ndio maana tunatembea kwenye mateso. Lakini tuelewe ya kwamba Mungu wetu hazoeleki hata kidogo, ni mpya kila itwapo leo. Tulisoma kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 22, tukagundua ya kwamba Mungu alisema na taifa la Israeli, tena aliwaita watu wake na akaweza kutoa au kuainisha makosa walioyafanya. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mungu ni lazima tujichunguze na tuweze kutafakari nini hasa chanzo cha mateso kwenye maisha yetu, na kwa nini mateso yanaendelea na wakati huo huo Mungu yupo ambaye amesema hata tuacha wala hatatupungukia. Basi twende tukasome tena huo mstari kutoka Yeremia sura ya 4 mstari wa 22, alafu baadaye tutaendelea mbele tuone ni mambo gani yanayoweza kusababisha mateso kwenye maisha yetu.
Yeremia sura ya 4 mstari wa 22. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa.
Haleluya. Tunaona Mungu mwenyewe anasema kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Hajasema watu wa dunia, watu wa mataifa. Anazungumza watu wake. Na hao watu wake ni taifa la Israeli, na leo ni kanisa ambalo linaonekana kama mwili wa Kristo, na tukijinadi kwamba sisi ni watu wa Mungu, watoto wa Mungu, tumeokoka, tunaenda mbinguni. Na wakati huo huo Mungu anakasirishwa na kutokumjua, ndio maana anatuita wapumbavu. Mateso yanaweza yakaendelea kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Ndio maana nilisema kama unamwabudu Mungu anayejulikana, Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, utaponywa kutoka kwenye roho za kuabudu mizimu au kutegemea au kutumainia mizimu au miungu ya namna yoyote, au kutumainia wanadamu au kuwategemea wanadamu. Ndio maana Mungu anasema watu wangu ni wapumbavu wasionijua mimi, watoto waliopungukiwa na akili, tena wamepungukiwa akili katika fahamu zao, na wana akili katika kutenda mabaya au uovu, wasimpende Mungu wala wasimjue Mungu anataka nini juu yao. Mungu wetu hana hiana, Mungu wetu hana kigeugeu cha namna yoyote ile. Mungu ametupa maarifa tele, lakini maarifa tuliyonayo ni tofauti au ni kinyume cha matarajio yake. Na jana nilikuwa nafundisha ninasema Mungu ameweka maarifa ndani yetu ili tuweze kuutawala ulimwengu, sio yale maarifa yanayoweza kugeuka kuwa kiburi na tukaanza kumjaribu Mungu kupitia maisha tunayoyaishi. Mwanadamu hataki kukutana na majaribu siku zote za maisha yake. Na ndio maana watu wanafanya makanisa kuwa ni kama nyumba za uganga. Wanaenda kwa Mungu wakiwa na shida, na Mungu akishawajibu au akawapa mahitaji yao au shida zikaondoka au matatizo yakaondoka, wanamuacha. Ndio maana wanaitwa wapumbavu, wasiomjua, watoto waliopungukiwa na akili. Unapopungukiwa na akili, huwezi kujua kwamba Mungu yupo, na hata majaribu unayoyapitia unaweza ukadai kwamba ni Mungu aliyeyaruhusu au Mungu anakutesa ili uendelee kumtafuta. Kumbe Mungu hatumii mateso ili kukutafuta. Mwanadamu, kama nilivyotangulia kusema, hapendi kukutana na majaribu. Kila mtu hapa alipo, na wewe unayenisikiliza, umeamka asubuhi unaomba majaribu ya kuepuke. Na hata Yesu wakati alipokuwa msalabani, alipokuwa amevaa mwili, alipobeba dhambi za ulimwengu, kuna mahali alisema anaomba mateso au majaribu au kifo kimwepuke. Kwa hiyo mwanadamu hapendi kukutana na majaribu ya aina yoyote, na anapenda njia ya mteremko, yaani aishi akila raha, akila starehe, akifurahi, akinywa na kula, akilala usingizi na kuamka, akioa na kuolewa, akitumia maisha yake na mambo yanayoendelea katika ulimwengu. Basi mwanadamu huyo asingependa kukutana na tatizo au jaribu la namna yoyote. Kwa hivyo tunajifanyia mazoea au tunafanya mazoea na tunamzoea Mungu kwa sababu Mungu ni wa rehema, na kwa sababu Mungu ni wa huruma na rehema. Anasema kwenye kitabu cha Yeremia, Maombolezo ya Yeremia sura ya 3 mstari wa 21. Yeremia Maombolezo sura ya 3, tuanze mstari wa 22.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Mstari wa 23, ni mpya kila siku asubuhi, Uaminifu wako ni mkuu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona mwanadamu, kwa sababu Mungu amemwambia huruma zake hazikomi, rehema zake hazikomi, ndiyo maana hatuangamii. Mungu kweli ni Mungu wa rehema, tena ni Mungu wa huruma. Anatusamehe sisi ambao tulikuwa wenye dhambi, ambao tulikuwa tumehukumiwa kufa, lakini tunatumia nafasi hiyo ya huruma za Bwana ambazo zinatufanya tuendelee kuishi, tusiangamie, na rehema zake zisizokoma juu yetu tunaendelea kumzoea Mungu kwa sababu ni huruma za Bwana, ndio maana hatuangamii na rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. Kwa hivyo mwanadamu huyu hapendi kukutana na majaribu au kujaribiwa kwa namna yoyote ile. Anapenda njia ya mteremko pindi anapopita katika majaribu. Mwanadamu huyu anaweza kuanza kuhoji, mbona anapitishwa kwenye majaribu haya yote? Mbona mama yangu amekufa? Mbona baba yangu amekufa? Mbona rais wetu amekufa? Nini kilichomtokea? Na wakati mwingine unasema this is too much. Unamwambia Mungu this is too much. Unaweza ukamwambia yatosha sasa haya mateso. Unamwamrisha Mungu azuie hayo mateso juu ya maisha yako, azuie msiba wako. Ni kweli, kwa nini tunapitia kwenye mateso? Ni kwa sababu hatumjui Mungu. Tumepungukiwa na akili. Tumekuwa na akili katika fahamu zetu katika kutenda mabaya badala ya kutenda mema. Tunapomjua Mungu tunakuwa na amani, na hiyo amani inasababisha mema yaweze kutujia. Na kwa sababu tuko kwenye mateso, amani yetu inaondoka, tunaanza kuwa na mafikara mengi au tunatafakari mambo mengi ambayo yawezekana yakazaa uchungu au yakazaa huzuni, na hatimaye tukaangukia kwenye mateso. Kwa hiyo mwana wa Mungu, popote pale ulipo, usianze kumhoji Mungu kwa nini unapitishwa kwenye majaribu hayo. Usioji ya kuwa je, Mungu yupo? Unapofika mahali ukaanza kusema haya yote nayapitia, hivi kweli Mungu yupo? Ndio maana Mungu anasema watu wangu ni wapumbavu, hawanijui mimi, ni watoto waliopungukiwa na akili. Kama Mungu alikubali ubebwe mimba miezi 9 na hatimaye mama yako akaenda leba, akadeliva, akajifungua mtoto anaitwa Mwemezi. Leo Mwemezi huyo huyo anaweza kuanza kukaidi yale ambayo Mungu aliahidi kwake, na hata akaanza kuhoji juu ya yale anayoyapitia. Hata wewe hapo ulipo, kuna maneno unayomhoji Mungu juu ya maisha unayoyaishi. Hivi kweli mimi ni mtu? Hivi kweli mimi Mungu anioni? Mungu anasema watu wangu ni wapumbavu, hawanijui mimi. Ukimjua Mungu, hata kama unapitia kwenye majaribu, hutakiwi kuhoji. Hata kama watu uliowapenda sana watakugeuka, watakuwa watesi, watakuwa maadui, watakusema vibaya, watakataa kila ambacho umefanya kilicho chema. Hata kama watakulaani, Biblia inasema waombeeni wanaowalaani. Kwa hivyo sisi hatutakiwi kumhoji Mungu juu ya yale tunayoyapitia. Taifa linapopitia katika kipindi kigumu, sio kipindi cha kumhoji Mungu, sio kipindi cha kumnung'unikia Mungu au kulalama au kulalamika. Ni kipindi cha kufikiri, kwa nini haya yametupata? Ni kwa sababu tumeshindwa kumjua Mungu. Maana Mungu mwenyewe anasema, mawazo yangu si kama mawazo yenu, na njia zangu si kama njia zenu. Mawazo yake yalivyo juu sana, ndivyo na mawazo yetu yalivyo chini sana. Njia zake zilivyo juu sana, ndivyo na njia zetu zilivyo chini sana. Haziwezi kumkaribia Mungu wala kumfikia Mungu. Mwanadamu ndio maana amewekwa chini ya jua.
Mwanadamu ndio maana amepewa miguu ya kutembea chini ya mavumbi au juu ya mavumbi. Mwanadamu anastahili kila anachokipitia. Haijalishi hayo unayopitia. Mungu hajawahi kubadilika. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Mungu habadilishwi na matatizo au majaribu unayoyapitia. Mungu hawezi kubadilishwa na kilio chako cha kumlilia ndugu yako au mzazi wako. Mungu hawezi kubadilishwa na mateso unayoyaishi. Anachotaka umjue. Pamoja na hayo uliyoyapitia jana, leo, bado Mungu anataka umjue. Mungu hawezi kubadilishwa na hali au mazingira unayoyapitia. Watu wengi wanajiuliza pia, kwa nini wanapitishwa kwenye majaribu yote wakati wale wa shetani hawapatwi na hayo majaribu ambayo wewe unayapitia, mateso na majaribu makubwa unayoyapitia. Nataka niulize, kwa nini watu wa shetani au waabudu shetani hawapiti kwenye mateso kama wana wa Mungu wanayopitia? Lakini kaa ukijua kwamba umekwisha sema watu wa shetani au waabudu shetani hawapatwi na majaribu kwa sababu pale tu kwa shetani ndiyo nyumbani kwao au ndipo nyumbani kwao. Nikuulize wewe, ukiwa nyumbani, inawezekanaje mtu mgeni akaja nyumbani kwako akakufanyia fujo wakati huo uko chini ya ulinzi au mamlaka nyingine inayokuzunguka? Hivyo ndivyo walivyo watu walioko kwa shetani, maana wako nyumbani kwao, hawezi kubugudhiwa na baba yao. Biblia inazungumza inasema, enyi akina baba msiwachokoze watoto wenu. Kwa hivyo mzazi hatakiwi kumchokoza mwanaye aliyemzaa, anatakiwa kumpenda na kumpa mahitaji yake. Ndivyo walivyo watu wa shetani, hawawezi kubugudhiwa wala kuonewa na adui, kwa sababu ni baba yao na wako nyumbani kwao. Kwa hiyo usiwahusudu watu wasiopata mateso au wasiopita kwenye mateso, na wala wewe usione wivu wala uhusuda juu ya wale wasiopata mateso. Kupata mateso ni kukamilishwa, ni kuimarishwa. Kwa hiyo mateso yoyote unayoyapitia maana yake ni kuimarishwa, ni kukomazwa, ni kufanywa uwe bora zaidi kuliko dhahabu. Majaribu yanaweza yakatupata kutokana na kutokujua. Kwanza kutokumjua Mungu na pia kutokujua neno la Mungu linasema nini juu ya yale tunayoyapitia. Somo la jana lilikuwa linasema mjue adui yako. Na kwa nini tumjue adui yetu? Tunapomjua Mungu tutajua hata adui aliko, tutajua sauti yake, tutajua maonevu yanatoka wapi, mishale inatoka wapi, au hila na mbinu na mikakati. Ndio maana Biblia inatutaka tuenende kwa Roho, tuongozwe na Roho. Na nimeyazungumza mara nyingi haya maneno, kuongozwa na Roho na kuenenda kwa Roho, ili tuweze kujua au kuzijua fikra za shetani. Shetani anazo fikra mbaya juu yetu. Shetani anayo mawazo mabaya juu yetu, na wakati wote anatuwazia mabaya ili tuweze kutoka kwa Mungu, tumuelekezee macho yetu na tuweze kumtegemea yeye ili atupe mahitaji yetu. Hicho ni kinyume cha neno la Mungu, ni kinyume cha mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo majaribu yanapokupata ni kwa sababu ya kutokujua. Na nilisema ya kwamba adui yako namba moja ni kutokujua. Kutokujua ni sababisho la mtu kuishi katika mateso au kuendelea kutembea katika mateso au kukaidi sheria ya Mungu au neno la Mungu. Hivi vyote tunatakiwa tujitafakari ya kuwa sisi tunazifuata sheria za Mungu au neno la Mungu linavyosema, na tunaendelea kufuata utaratibu au sheria za Mungu tuliouzoea tangu hapo awali. Kwa hivyo, mwana wa Mungu, popote pale ulipo, pata nafasi, tafakari kwa nini unapitia katika mateso au unatembea katika mateso. Unapoongozwa na Roho, Na kuenenda katika roho. Maana yake utaonyeshwa mambo mbalimbali yaliyoasisiwa katika ulimwengu wa giza yanayoweza kukufanya uendelee kutembea katika mateso. Utawaepuka maadui zako ambao pengine wanaweza wakawa wamejificha katika kichaka bila wewe kujua, kupitia hila na mbinu na mikakati ya adui. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 13.
Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 13. Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, na kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Haleluya. Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwaagizayo leo, kwa kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zetu zote, ndipo anasema ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika, mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi katika mavue yako kulisha wanyama wako na mifugo, nawe utakula na kushiba. Mstari wa 16, jitunzeni nafsi zenu, mioyo yenu isije ikadanganyika au ikadanganywa, mkageuka na kutumikia miungu mingine na kuiabudu, hasira za Bwana zikawaka juu yenu, naye akafunga mbingu kusiwe na mvua, wala nchi isitoe matunda yake, mkaangamia kwa upesi. Mtoke katika nchi nzuri ni awapayo Bwana. Haleluya. Madhara ya mateso yanasababishwa na kutotii kusikiza maelekezo au maagizo aliyotuagiza tuweze kuyaishi. Ikiwa wewe ni mtoto, pindi mzazi wako anapokuonya au akikuonya kupitia matendo yako ambayo hayampendezi, lakini wewe ukaendelea kukaidi yale maonyo uliopewa na mzazi wako au wazazi wako, mwisho wa yote mzazi wako anaweza kuchoka kwa ukaidi wako, hivyo akakuachia ulimwengu uweze kukufunza au kukutunza. Hapo pia unaweza ukafukuzwa nyumbani kwa baba yako. Kuna mithali ya Kiswahili inasema, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Nataka niseme na wazazi, usikumbatie mtoto wako ukamtetea kwa uovu wake au kwa makosa yake. Na mara nyingi wazazi tunawapenda sana watoto kuliko kumpenda Mungu, hata neno lake linavyotufundisha namna ya kuweza kuwalea watoto. Biblia inasema mlee mtoto wako katika njia impasayo, akikua hataiacha. Kama we mtoto wako ulimpeleka kwa waganga, ukampeleka kuzimu, na bado unaendelea kumkumbatia. Siku moja nilikuwa nasema huwezi kukumbatia jiko la mkaa ukapona. Huwezi kukumbatia au ukajitwisha gunia la misumari ukapona. Huwezi kukumbatia mbigili au mfuko wa mbigili au gunia la mbigili ukapona. Kuna majeraha utakayoyapata, na matokeo ya mateso unayoyaishi leo ni misingi uliyoitengeneza kwa watoto wako, ni misingi ya maisha uliyoyaishi, kwa sababu ulimkataa Mungu, na pia ulikataa kuwa na Mungu au kumjua Mungu na neno lake, na pia ukakataa kuwafundisha watoto wako njia iwapasayo, ili wakikua wasije wakaiacha. Na wakati mwingine malalamiko, lawama zilizoko kwa watu, unaweza ukafikiri ni watu wanaosababisha mateso juu ya maisha yako.
Kumbe ni wewe uliyechangia. Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Pengine kile ambacho wewe unakiishi leo ni matokeo ya kutosikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyatenda yale aliyoyaagiza kwenye maisha yako. Yawezekana unawalaumu watu wa Mungu au watumishi wa Mungu kwa sababu pengine hawakutembelei, pengine hawakutii moyo. Unapopata mateso hawaji nyumbani kwako kukuombea. Usipende kuombewa ombewa nyumbani kwako au ukiwa hospitali. Uliandaa nini? Wenzetu wanasema swali kabla hujaswaliwa. Kuna mateso katika maisha ya mwanadamu anapoishi chini ya jua, pala ambapo ajui kwa nini anapitia kwenye hayo mateso na Mungu anasema nini juu ya yale mateso anayoyapitia. Kwa hiyo mwisho wa yote, wazazi wanaweza wakachoka na pia walezi wako wanaweza wakachoka. Hata Mungu pia huchoka kwa sababu ya ukaidi wetu, ili tusije tukaendelea kunungunika. Mungu anakuachia ulimwengu ukufunze. Ndivyo alivyo mzazi anayelea mtoto wake, anayeonya mtoto wake, na mtoto akawa mkaidi, anarudia yale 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 yasiyokoma. Kwa hiyo anauachia ulimwengu uweze kumfunza. Na nataka nikwambie dhara kubwa ambalo linaweza likatokea pale ambapo unaendelea kukaidi kutenda yale yale ambayo Mungu amekataa juu ya neno lake. Mungu huweza kuwaondoa malaika wa ulinzi juu ya maisha yako, au wewe unachangia kuwafukuza malaika walinzi ambao Mungu amewaweka waweze kukulinda ili usianguke. Matokeo yake unabaki kama kopo inaitwa Ikabodi. Tukumbuke kuna mithali isemayo asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu, au asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wewe mzazi, hasa mama, wakina mama, ninyi ndio walezi wa kwanza ambao mnatulea sisi tunapotoka tumboni mwa wazazi mwa matumbo ya mama zetu. Ndio mnaojua kufundisha watoto kuongea, kujitegemea na hata kuwa na adabu au heshima kwa watu wengine. Na kama mtoto utamlea nale nale, matokeo yake atakutesa, utaugua presha, hatimaye utapata madhara na mwishowe utaishi katika mateso. Kumbuka ya kuwa ukienda kinyume na mapenzi ya Mungu, naye yuko tayari kukuacha. Ingawa ameahidi kutokutuacha, ingawa ameahidi kwamba huruma zake ni nyingi na rehema zake hazikomi, bado Mungu anaweza akachoka. Kuna watu ambao Mungu amewachoka kwa sababu ya kutosikia, kwa sababu ya ukaidi, wanaendelea kuishi maisha yale yale. Wamemwacha Mungu, hawaendi kwenye ibada, wanajihesabia haki kwamba wao ni watakatifu, wanahukumu watenda dhambi wakiwa nje, wao wanahukumu walioko ndani. Ni bora mtenda dhambi anayekwenda kwa Mungu akijua kwamba kuna siku atatubu kuliko mtu aliyeko nje anayewahukumu walioko ndani. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, Mungu anapokuacha kwa sababu ya kutokutii mapenzi ya Mungu au kuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, na Mungu anapokuacha na walinzi, malaika walinzi wanapoondoka kwenye ulinzi wao, zamu zao juu ya maisha yako, ndipo shetani anapata nafasi ya kuendelea kutumiliki kuanzia rohoni hadi mwilini. Maana shetani huanza kupata nafasi ya kuweza kukuharibu rohoni, na ukishaharibika rohoni, matokeo ya kuharibika kwako kunaanza kuonekana mwilini. Ndio unaona magonjwa yaliyosababishwa na ukaidi, kuachwa na malaika walinzi, kuachwa na Mungu kwa sababu ya ukaidi wako wa neno la Mungu. Kwa hiyo shetani anapata nafasi ya kukumiliki pindi unapokaidi, pindi unapoasi, pindi unapoacha kumjua Mungu. Tumesoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mungu anasema tusije tukamsahau, tusije tukamwacha, tuendelee kushikilia kile ambacho Mungu amesema ili tupate kuishi.
Tuendelee kusikia na kutenda kile ambacho ametuagiza, maana tukijua kila alichosema tukakiishi na kukitenda, ndipo tunapoweza kuishi. Kwa hivyo shetani huanza kukuharibu rohoni, na kisha akisha kuharibu rohoni ukaharibika rohoni, matokeo yake unaanza kuharibika mwilini, ambapo yeye amekwisha maliza kazi zake zote na huanza kufurahia ushindi huo kwa kufanya kuwa fungu lake. Ingawa Biblia inasema mateso ya mwenye haki Bwana humponya nayo. Huyu mwenye haki anayezungumzwa na mateso ni nani? Na huyu mwenye haki anayeponywa na hayo mateso ni nani? Kuna baadhi ya wanadamu wanaposifiwa kuwa wao ni wazuri katika idara zote, sura zao, maumbile yao, elimu zao, uwezo wao walionao, hapo ndipo huanza kuwa na majivuno, huanza kuwa na kiburi, huanza kuwa na jeuri, huanza kutenda matendo maovu na kujionyesha kwamba wao ni tofauti na wengine. Kwa hivyo wana wa Mungu, ni lazima tujitafakari na tujifunze kutoka kwa wale waliopotea au waliokwisha ondoka. Je, maisha yao walimpendeza Mungu? Na pengine unaweza ukawa unajiandaa kwenda kanisani ili usife. Unajiandaa kwenda kanisani ili mateso yasiendelee au yakome. Unajiandaa ili upate mahala pa kwenda kufanyiwa ibada ya maziko. Lakini nyumba ya Mungu au kanisa sio maandalizi ya kwenda ya kuzikwa au kupata mahali pa kufanyiwa ibada ya maziko au kwa ajili ya matatizo kuondoka. Kwa hivyo usije ukasifiwa ukasahau kwamba sifa zile aliyetakiwa kuzibeba ni Mungu. Na mwanadamu yeyote anayebeba utukufu wa Mungu pasina shaka anaweza akapoteza hata ile tunu ambayo Mungu amekwisha mkirimia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana
Sura ya 2 mstari wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3. Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunaishika amri zake.
Na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Lengo la Mungu la kutuzaa mara ya pili ili tuweze kutii maagizo yake na kuliishi neno lake na kulitenda. Ezekiel sura ya 36 mstari wa 27. Ezekiel sura ya 36 mstari wa 30 wa 10 wa 27.
Ezekiel 36 mstari wa 17. Mwanadamu nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, waliitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao.
Wa 27. 36 mstari wa 27. Ezekiel. Nami nitatia.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
Unaona, Mtume Yakobo anasema katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Mungu anasema atatia roho yake ndani yetu na kutuendesha katika neno lake, yani sheria zake, na tutazishika hukumu zake na kuzitenda. Ndiyo maana ya mfuasi halisi wa Yesu hawezi kuumia kwa sababu yuko anayemuongoza. Yeye ndiye anayekarabati anapoona chombo fulani kimeharibika au kimeanza kuwa na ukungu, anakikarabati.
Ndio maana ya maintenance na repair. Yeye Mungu anatumaintain, anatuongoza ili tuweze kukamilisha lile kusudi lake ambalo ametuumbia. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 9, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Yesu alikamilishwa. Kwa nini alikamilishwa? Kwa sababu ili awakamilishe wasiokuwa wakamilifu. Sisi tulikuwa dhaifu, lakini akatutia nguvu. Tusiokuwa na uwezo, tusiokuwa na nguvu, tunawezeshwa kama wana wa Mungu, ingawa tunapita katika dunia hii iliyojaa misukosuko, iliyojaa dhoruba, iliyojaa radi, mvua na ngurumo na upepo, bado Mungu anatukamilisha na bado Mungu hajatugarikisha. Bado Mungu yuko pamoja naye. Anasema naye alipokwisha kukamilishwa, nani? Yesu, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Warumi sura ya 6 mstari wa 18.
Warumi sura ya 6 mstari wa 18. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki.
Tulipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, tumeokolewa kwa njia ya imani, na tumefanywa huru kwa njia ya imani tukawe watumwa wa haki. Kwa hiyo mfuasi wa Yesu hawezi kugarikishwa na mateso na wala hawezi kukubali kuzamishwa, maana Mungu amesema hatutagarikishwa, hatutazamishwa, wala hatutaungua wala kuteketea. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Haleluya. Jambo la mwisho, na kila Mkristo akiwa ndani yake mwili wake umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yake i hai kwa sababu ya haki. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili twataka kufa, bali tukiafisha matendo ya mwili kwa roho tutaishi. Ndio maana tunahitaji kuongozwa na roho na kuenenda kwa roho au katika roho. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19, kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Ndio maana kutokuumia. Wewe kama ni Mkristo, ni mfuasi wa Yesu, hutakiwi kuumizwa na mateso au kugarikishwa. Ndio maana tumepewa onyo tusije tukavuja au tukavujisha. Katika ulimwengu huu tunaoishi, wafuasi halisi wa Yesu watachukiwa. Tusome kitabu cha Injili ya Yohana sura 15 mstari wa 18 na 19.
Yohana 15:18. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
Kwa sababu hiyo ulimwengu wachukia. Mateso yasikufanye uanze kuhamanika au kuhangaishwa. Ulimwengu unapokuchukia, ujue ya kwamba sisi tunachukiwa na tulichukiwa, au Yesu alichukiwa kabla yetu. Na kama tungekuwa wa ulimwengu huu ungetupenda. Ndio nilitoa mfano, walioko kwa shetani hawaoni mateso kama tunayoyaishi leo, kwa sababu kule ni nyumbani kwao na ulimwengu ni wa kwao. Ndio maana unatuchukia sisi, kwa sababu hatuko ulimwenguni, ingawa tunaishi katika ulimwengu, lakini maisha yetu sio ya ulimwengu. Bali Yesu alituchagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu utatuchukia. Wewe usiogope kuchukiwa, usiogope kunenwa mabaya, hila, hata wakati mwingine fitina. Unaweza ukafitiniwa na watu ambao ulikuwa unawaamini, unadhani mko pamoja nao. Wanaweza wakakutungia hila, hata wakatafuta majambazi wa kuue.
Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 2 na wa 3. Naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa anamtolea Mungu ibada, na hayo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Kuna imani ambazo ziko tayari kutoa watu, kuwaua watu ambao hawaamini juu ya imani zao, wakidhani wanamfanyia Mungu ibada au wanamtolea Mungu sadaka. Kumbe hawakumjua Baba wala hawakumjua Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 1. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, na kwa kuwa haukumtambua yeye. Ndiyo maana Mkristo au mfuasi wa Yesu hatakiwi kuumizwa au kuumia na mateso au kuchukiwa na awaye yote au ulimwengu ukikuchukia. Kitabu cha Matendo sura ya 14 mstari wa 2, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Dhiki ni sehemu ya kukamilishwa. Maana yake huwezi kukamilishwa kama hujakobolewa. Huwezi kupata unga, ni lazima mahindi yaoshwe, yaanikwe, yakobolewe, yatolewe pumba, na yakisha kuwa yanaitwa makande, basi yanasagwa kuwa product. Kwa sisi tumekobolewa, tumepita kwenye dhiki nyingi. Ndio maana unaona Mwemezi anaweza akasimama kwenye zamu yake kwa kila alichoitiwa, kusudi aliloletwa hapa Kahama, anafanya hilo. So na zurura zurura huko na huko, naongea hayo hayo. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Kwa hiyo imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12 namalizia. Naam, wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Na Yesu anasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana hao watamuona Mungu. Kwa hiyo mateso ambayo unatembea nayo si mapenzi ya Mungu yaishi, ni kwa sababu ya kumwacha Mungu, kutokumjua Mungu, kupungukiwa na akili, na wakati mwingine unakuwa na akili kwa ajili ya maovu, maana yake kuabudu vitu vingine, kuabudu watu, kuwanyenyekea watu na kuwasujudia. Yesu anamaliza anasema, Injili ya Yohana sura 16 mstari 33, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Na tunaweza tukadhulumiwa. Mungu ametoa ahadi ya kutoogopa hata kama tutadhulumiwa haki zetu. Bado Mungu atabaki kuwa Mungu, na hata kama tukifa tunakufa kwa Bwana. Na Mungu ataendelea kutukuzwa hata kama ulimwengu wote utaisha, bado Mungu ataendelea kuitwa Mungu aliye hai. Mungu akubariki.